Bana, niko na shabiki hapa wa Young Africans. Bana, heshima yako ndugu yangu, kwema?
Bwana, mimi namshukuru Mungu niko mzima wa afya kabisa, buheri wa afya.
Kuna mtu anakutazama leo kwa mara ya kwanza, anatamani kukufahamu wewe ni nani?
Mimi kwanza kwa jina naitwa Rais wa Yanga kutoka Gerezani Kariakoo. Kusema ukweli mimi naipenda Yanga mpaka naumwa kabisa.
Mwanachama kabisa yani.
Yaani ukitaja rais wa Yanga kutoka Gerezani Kariakoo huwezi kumpata mwingine zaidi yangu.
Bana, rais wa Yanga, tuanzie kwanza, tugusie tukio kubwa la jana, fainali. Kwako kwanza ulipokeaje kama Mtanzania na rais shabiki wa Yanga kutokea gerezani?
Mimi kama Mtanzania, na ndio maana nikasema mimi ni rais wa Yanga kutoka Gerezani Kariakoo, kujificha siwezi. Kwanza fainali ya jana kwa mimi naweza nikasema ni ya masikitiko ndugu zetu kufungwa. Sawa eh? Ila ni furaha kwa wenzetu kuto kuchukua kombe. Yaani wanasemaga siku zote ulichokuwa nacho moyoni natakiwa uongee. Unapobaki nacho moyoni unakuwa ni mnafiki. Mimi unafiki sipendi. Nashukuru kwa kuto kuchukua kombe Simba Sports Club kutokana na kelele kidogo, naamini mji umekuwa umepoa. Naona hata hali yao mwenyewe unaiona sasa hivi. Mwanana hata ndege wasikie wametulia.
Kwa hiyo unachoamini rais, endapo Simba angechukua hili kombe, sijui sura zenu mngeweka wapi?
Mimi naamini kwanza tusingeishi. Pili, mimi naamini Simba jinsi walivyo hadi watoto wadogo walivyokuwa na makelele mengi, mimi nadhani hii story wangeiandika milele na milele. Kwa hiyo ile kuandika story ya milele na milele kidogo, tunamshukuru Mungu ametusikia dua letu, sawa eh? Tunashukuru serikali ya Tanzania kuwapa sapoti wao, lakini Mungu ametuwezesha dua zetu amezikubalia, na pale maombi yetu tulipokuwa tumeyaweka kuto kuchukua kombe Simba Sports Club, mimi naamini imekuwa ni faraja. Hata ugari ukila kidogo unakuwa unaingia moyoni bashasha kabisa.
Bwana rais, jana performance ya watani yako ulionaje? Walipambana, walijitahidi ama kwako ulionaje?
Mpira kwa Mungu mimi naweza nikasema ni mbovu, kutokana nasemaga mtu aliocheza mpira mzuri ndio mtu anaopata matokeo. Sasa haiwezekani useme nimecheza mpira mzuri ikiwa hujapata matokeo. Sawa, mimi nawashangaa tu wanaolalamika, wanaosikitika, wanaobeza na kuto kujua mpira. Mimi naamini Berkane walikuwa wako vizuri na wamecheza mpira mkubwa na walikuwa wamecheza na akili zao. Kutokana na Simba siku zote mara nyingi hata ukiangalia makelele yao ni ya midomoni, lakini hawajui mpira. Na ndio maana Berkane walikuja pale, jinsi walivyoangalia Simba walivyokuwa wamecheza nao kula, kaambia nyewe lukeni lukeni, lakini hatimaye sisi tuchukue kombe turudi nalo nyumbani, na wamechukua kweli kombe wamerudi nalo nyumbani kwao. Mimi kusema kweli sijasikitika. Lingibaki hapa wangeliweka wapi ikiwa timu yenyewe hata ofisi hawana?
Kwa hiyo ni kombe lingebaki Simba, ingekuwa pia ni mtihani sehemu ya kuliweka.
Yaani ingekuwa ni fezea kutokana na wangeliweka kwa nani? Kombe
Ofisi zao ziko Masaki.
Masaki ni ofisi za Mo bwana. Sawa eh? Lile kombe lina hadhi yake. Kombe linatakiwa likae sehemu. Lazima utengenezee kabati. Kabati bado hawajatengenezwa, utaenda kuliweka kwenye nini? Liingie vumbi? Pale klabuni kwao zaidi kama unavyoona kuna paving tu ndugu yangu kama unavyoziona hizi hapa chini. Sawa, utaliweka kwenye nini? Kwa hiyo mimi nashukuru kuto kuchukua kombe na nashukuru Berkane wametuweza kutusapoti ndugu zao na kuondoka na ubingwa kurudi nao nyumbani kwao, japokuwa mimi ni Mtanzania, lakini kwenye hilo kusema kweli siwezi kuwa mzalendo.
Kuna tukio moja lilitokea jana, nitamani nisikie mtazamo wako. Kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga walionekana kama vile wanatolewa kwenye uwanja na baadhi ya mashabiki wa Simba eh? Ni kama vile walikuwa wanaona kama vile mnaenda kuwachawia hivi. Uliliona kwanza ile tukio?
Mimi nimeliona. Na la pili, kwanza nasikitika kuna clip walizituma ndani ya magrupu ya Simba. Sawa, kuna baadhi ya ndugu zetu waliwatoa hadi mtandaoni na picha zao ninazo hapa, sio kusema labda hazipo. Sawa, na picha zao kusema kweli wamesema sisi tunataka kwenda kuharibu timu yao, lakini sisi hatuwezi kuharibu timu yao. Mimi nasema ule ni ushamba, kuto kujitambua. Kutokana ukitaka kujua ni ushamba, hata ukimwangalia Kisugu si alishika kombe akawa ananyanyua nyanyua. Sasa mabati yale umetengeneza Kinondoni, unaenda kunalibeba kabisa. Mimi namshangaa ndugu yangu ule. Sasa lile kombe lina hadhi kweli ufananishe na yale makaratasi yale rafiki yangu.
Nilishindwa kuelewa kwa nini walifanya vitu kama vile. Lakini ukiangalia ndugu zetu, kwanza wamewaonea, pili wamewanyanyasa, tatu wakumbuke mtoto umleavyo ndio akuavyo. Tunarudi leo, wale washabiki wa Simba kufanya vile ni haki yao. Haki yao inakuja kivipi? Viongozi wametoa kauli mbaya, kauli za vitisho. Unatarajia wewe baba umetamka kauli kama hizi, mtoto wako atalisi nini? Baba akiwa mlevi na mtoto atakuja kuwa mlevi. Baba akitukana na mtoto atakuja kutukana. Sawa eh? Na siku zote baba ukiwa msomi hata mwanao anakuja kuwa msomi. Sasa wale naamini wazazi wenyewe wametamka maneno mabaya. Sawa eh? Je, hawa washabiki watakuja kufanyaje? Na ndio maana kitu kilichokuja kutokea pale. Sawa, wamewatoa, wengine wamepigwa. Sasa tunashukuru Mungu kutokana kama wanayanga, kama pale endapo alipokuwa wamehuzunika kwa namna moja ama nyingine, wapige kofi mara tatu kifuani, maisha mengine yaendelee. Lakini wakikaa wakijua kuwa tayari wametengeneza mifumo mibaya katika mpira wetu wa Tanzania. Mimi naamini kama serikali ya Tanzania inaweza kukaa na kuangalia jambo hili, bodi ya ligi, TFF wakae waangalie, je, hawa watu waliotamka maneno kama haya wanatengeneza kitu gani siku za mbele? Kwa sisi tuna watoto wetu watakwenda uwanjani. Sawa eh? Mimi mwenyewe hapa nilipo mtoto wangu ni Simba damu.
Huyu mtoto wako ni Simba?
Ni Simba damu kabisa.
Hapana bwana.
Yaani hata jana mwenyewe nadhani kula hakuweza kula.
Hivi rais, mtoto wako aliwezaje kuwa Simba? Angali wewe ndio baba ambaye unaweza ukamshape.
Mtoto kwa Simba sio kusema ukiwa baba wewe Muislamu basi na mtoto atakuja kuwa Muislamu, au baba ukiwa Mkristo na mtoto atakuja kuwa Mkristo.
Umetoa mfano hapa, umesema baba akiwa mwizi, mtoto mleavo ndivyo. Je, wewe ulimleaje? Au ndo ile yangu alikuwa anafanya vibaya sana, akaona hapa mimi nitakufa na pressure hapa.
Yanga
Akaona baba huyu mbona mimi hapana, baba huku hapana.
kipindi mtoto wangu mimi anaingia Simba Sports Club, naamini kipindi kile cha mheshimiwa au mchezaji mzuri kabisa, naweza nikasema nilikuwa nampenda michezaji yake, ufungaji wake, full style yake ya maisha yake ambaye ya ushangiliaji wake, alikuwa anampenda kama hakuna kama Kagere. Ndio chanzo cha kuingia Simba Sports Club.
Ila leo kumshawishi bwana, hebu toka huko bwana, si unajua kuna ile kama mzazi lakini
Na jezi nimenunua ndugu yangu, lakini imekuwa ngumu na nimemvalisha kabisa. Sawa.
anaona inamwasha.
Kwa hiyo sasa siwezi kumforce, kutokana nasemaga mtoto akitaka kula chakula kibovu basi mwache tu ale, akialisha atajua mwenyewe.
Kwa hiyo unahisi ni chakula kibovu kwani?
Yaani kula alikoingia amefeli, na ndio maana nasema chakula kibovu. Yaani mtoto akitaka kula chakula anambia kula hichi chakula hichi kizuri, anataka kung'ang'ania kula chakula kibovu. Basi wewe mruhusu. Akialisha jitahidi, usisite, kutokana ni mtoto wako, mnunulie dawa aweze kuwa mzima wa afya.
Bwana, kuna swali nataka nikuulize hapa la kichokozi. Kati ya Simba na Yanga, unadhani timu ipi inaweza kuwa ya kwanza kubeba kombe la CAF, aidha shirikisho ama klabu bingwa?
Hilo swali ni dogo, naamini hata wewe ndugu mwandishi majibu unayo. Kutokana huwezi kuuliza kati ya ugali na wali unaotia nguvu mwilini ni upi.
Kwani upo unaingiza, kwani upo unatia nguvu mwilini?
Unajulikana. Ugali.
Hapana, ni wali.
Au hamna ugali.
Mimi nasema wali.
Wali wanaupenda tu watoto, lakini ugali hata Msukuma ukimkuta huko Usukumani lazima ale ugali, ndo anakuwa jitu lina nguvu.
Kwa tafsiri yako nani ni ugali, nani ni wali?
Siku zote mzazi atabaki kuwa mzazi tu, ndo lazima aweze kuitengeneza nyumba. Kwa hiyo sisi Da Young Africa ndio watu wa kwanza kuingiza kombe la klabu bingwa Afrika au kombe la shirikisho ndani ya nchi ya ndani ya hii ardhi ya Tanzania.
Hapo hapo Aziz Ki anaondoka, anaelezwa Djigui Diarra, anaelezwa Clement Mzize, anaelezwa pia Pacome Peodoh Zouzoua. Unaona inaweza kuwa ni rahisi kweli kwa siku ya hivi karibuni?
Itakuwa ni rahisi sana kutokana wasemaga Yanga haikuanzia mchani, Yanga imeanzia shinani. Sawa eh? Na akisema Yanga imeanzia shinani, kutoka kwa wachezaji hawa sio ndio kushuka kiwango cha Young Africa. Sawa eh? Yanga itabaki kuwa Yanga, Simba itabaki kuwa Simba. Yaani siku zote mtu aliyokuwa amepambana au mtu aliyokuwa amejiwezesha toka kipindi hicho hawezi kupungua kiwango kwa jambo dogo. Wale wache waondoke wakaendelea na majukumu mengine, kipigo kitabaki kuwa pale pale. Hey.
Swali la mwisho la kiuchokozi. Fainali ya Yanga dhidi ya USM Alger tuliiona, Simba dhidi ya RS Berkane. Ni ipi fainali ambayo wewe binafsi umeona imekuwa na mvuto? Yaani unasema yani mpaka mwili unasisimuka yani.
Kusema kweli Naweza nikasema kwa Watanzania, kwa wale wanaoelewa soka, watakuwa wanajua fainali gani ilikuwa mzuri.
Ipi hiyo sasa?
Fainali mzuri ilikuwa ni ya Yanga tu peke yake, kutokana na sisi mara nyingi tulitolewa kwa kanuni, hatukutolewa kwa magoli. Sawa eh? Sisi tulitolewa kwa kanuni, sio kwa magoli. Sawa, lakini kama ingekuwa kwa magoli, mzigo upo Tanzania ule. Sawa. Sasa huwezi kufananisha hii fainali ya jana na fainali hiyo iliyopita. Ndio maana nikasema baba atabaki kuwa baba. Baba siku zote ndo anafanya vitu vizuri. Mtoto anakuja kuiga kwa babake. Sawa eh? Kwa hiyo sisi kama Yanga siku zote lazima tufanye kitu kizuri, Simba na wao ndo wafuate. Sawa. Kwa hiyo mimi ninachowashauri ndugu zetu Simba Sports Club, kuanzia uongozi wao, washabiki wao, taasisi yao, wajaribu kukaa pamoja, waangalie je, kwa sababu gani wamekosa kombe. Kikubwa kwanza wapunguze jeuri, wapunguze dharau, wapunguze na maneno ya midomoni. Wasemaga siku zote ukishakuwa na maneno maneno ndani ya nyumba we na mkeo, basi hata watoto watakuwa wanajitenga kukaa karibu na wewe. Sawa, wataona da, tukikaa pale baba muda wote pale watakuwa wanagombana na mama. Kwa hiyo wajaribu kukaa pamoja, watengeneze timu yao. Sawa eh? Na ukitaka ushauri waje watufate, tutawaelekeza. Sisi ndo wakubwa bwana.
Shukrani sana.
Asante, mbarikiwe sana.